News during our subsequent bulletins at 7 and at 9 p.m. Now we cross over to another live coverage by the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, where currently I understand they're addressing members of the press concerning the state of healthcare in the country and the shortage of doctors in hospitals amid unemployment.
It's now the time that we are calling the government, both the national government and the county government, that the right to access to healthcare as enshrined in Constitution Article 43 is not a begging right. It's a right that needs to have every Kenyan access the healthcare. We know that the vision for UHC is a noble vision, but a vision remains a vision and a wish if there's no implementable action that is put in place. And one of the biggest fundamentals is the human resource. Therefore, as unions, as KMPDU with our brother Kuko, we are demanding that the current bipartisan talks that are ongoing, the issue of healthcare, the health agenda must be part of this discussion. We are also saying that the government promised in the manifesto of Kenya Kwanza to employ 20,000 healthcare workers. We have perused and scrutinized the budget, and we have not seen these actually put as part of the plan. We are therefore demanding that the government need to stand up and do be accountable and actually employ the 20,000 healthcare workers that were promised, rather than leaving the doctors and the healthcare workers to wallow in desperations while Kenyans are suffering. We are also asking that these bodies are put in place like the KHRAC. They need to have meaning. They need to give service. They need to offer solution. They should not just be put as moribund bodies that don't help in any way. And as we speak today, I must stress that the doctors, interns who were posted last year are finishing. It means next year, next week, they'll be adding to the big number of unemployed doctors amid the shortages in this country. That is the same to the clinical officers and same to the nurses. So we must prioritize what we're talking about as a country in our endeavors to have universal health care. Thank you.
Asante katibu na viongozi wote mliopo. Kwa majina ni George Gibore, katibu mkuu wa chama cha kutetea maafisa tabibu. Tumejiunga hapa na wenzetu wa chama cha maafisa madaktari bingwa, na tuko hapa kutoa tu tamko letu kwa hisia zile ambazo tuko nazo. Kila mmoja anajua kwa sasa ni mwaka mmoja tangia serikali iliyopo ilipochukua ushukani, na pia tumekuwa juzi juzi katika ile tunaita DEFCON tukisherehekea miaka 10 ya ugatuzi. Na wanapokuwa wakisherehekea, kwa sababu tumewasikiza sana wakiwa pale Eldoret, wametaja yale ambayo wameafikia, na sikusikia hata mmoja akitaja yale ambaye yamekuwa matatizo ambayo yametukumba especially katika sekta yetu ya afya. Basi tumekuja hapa kusema kwamba si kweli kwamba nyimbo zilizokuwa zikiimbwa katika kule Eldoret ni za ukweli, kwa sababu tumetaja na tukasema kwa kweli kwamba leo hii tunapokuwa tumesimama hapa tukiangalia ile budget ambayo imewekwa na serikali kuu na hata zile ziko katika serikali ndogo hazijaweza kuangazia ili kwa ajili ya kutatua matatizo yale yaliyopo ambayo yanayokumba Wakenya. Kwa mfano, tumesema kwamba Wakenya wengi hawawezi kugharamia matibabu yao kwa sababu ya gharama ya juu ya matibabu. Tumeona Wakenya wakisumbuka na wengine wakifa kwa sababu hawawezi kugharimia matibabu. Na tukiangalia ruwasa ya serikali iliyoko, walisema kwamba wanataka kuzindua na kuhakikisha kwamba Mkenya wa chini ataweza kubahatika na ataweza kupatiwa ama kusimamiwa gharama ili kusudi waweze kupata matibabu yale wanayoyahitaji kwa muda ule wanaohitaji, na washughulikiwe na madaktari ama maafisa tabibu ama wahudumu wa afya ambao wamehitimu. La pili ile ambalo tunalolitaja ni kwamba tumekuwa na donda sugu katika sekta yetu ya afya tangia tulipoenda ugatuzi, na tunapotaja hivyo tumekuwa katika migomo zaidi ya 100. Na jambo kubwa ni kwamba tulipogatuliwa, sekta ya afya imekuwa haina ile ambayo tunasema coordinating center yenye ambayo inaweza tusaidia ili kwa ajili ya kufikia kiwango cha juu ama kuweza kuangazia matatizo ambayo yanayokumba wana afya. Kwa mfano, tumesema kwamba hatuna wahudumu wa afya wa kutosha katika sekta zetu, licha ya kwamba wanasema wameongeza, Lakini utapata kwamba ni kaunti za zile ambazo ziko chini ya 6 peke yake ambazo zinakaribia nusu ya kiwango cha wahudumu wa afya wanaohitajika kimataifa. Na kwa namna hiyo ni kwamba asilimia kubwa hatuna wahudumu wa kutosha.
All right, so those are the representatives of different health sectors in the country urging the government to employ doctors, clinical officers.